Kwenye hii video kuna orodha ya simu mbalimbali za Google Pixel na bei zake. Google Pixel ni simu nzuri za Android ambazo huwa zinapiga picha nzuri na safi kuliko simu nyingi. Kiuhalisia, simu za zamani za Google Pixel, mfano Google Pixel 3a, huwa zinazidi simu nyingi ambazo zimetoka hivi karibuni. Katika hiyo orodha kuna Google Pixel za kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2024. Hizi ni baadhi ya Google Pixel ambazo tunaenda kuziangalia sifa pamoja na bei zake. Google ya kwanza ni Google Pixel 6, inayofuata ni Google Pixel 6 Pro, nyingine ni Google Pixel 6a, nyingine ni Google Pixel 5, Google Pixel 5a 5G, pia kuna Google Pixel 3a, Google Pixel 4 XL, Google Pixel 4, Google Pixel 4a, Google Pixel 3, Google Pixel 6 na Google Pixel 8 ambazo ni matoleo ya mwaka uliopita, bila kukusahau Google Pixel 7. Tukianza na Google Pixel 6. Google Pixel 6 ni toleo la mwaka 2021. Matoleo ya Google Pixel 6 yanatumia prosesa ambazo Google wamezibuni wenyewe. Chipu hizo zinafahamika kama Google Tensor. Google Tensor utendaji wake una nguvu kubwa kwa sababu koa zake zinatumia muundo wa Cortex X1 na Cortex A76. Ubora wa kioo pia ni wa kuvutia kutokana na kutumia vioo vya AMOLED. Kioo cha Pixel 6 kina HDR10+. HDR10+ huwa zinaongeza kina cha rangi cha kioo, hivyo kinakipa uwezo wa kuonyesha vitu vingi kwa ufanisi na kwa rangi halisi kwa kiasi kikubwa. Simu inatumia kamera nzuri na zinazopiga picha kali. Pamoja na simu hii ya Google kuwa na betri yenye miliampere hawa 4614, ukaaji wake wa chaji sio mkubwa sana, kwani simu ikiwa inaperuzi internet inachukua masaa 12 kuisha chaji. Ni kiwango cha standard tu cha siku hizi, japo kwa sasa hizi utakuwa unapata used. Sasa inategemeana, unaweza kununua used kwa mtu ikawa afya ya betri ni ndogo. Bei ya Google Pixel 6 kwa Tanzania ni shilingi 1,205,430. Tuseme ni shilingi 1,300,000, hiyo ndio bei hii. Toleo lingine ni Google Pixel 6 Pro. Simu ya Google 6 Pixel Pro ni simu ya Android ya daraja la juu. Katika orodha ya simu zenye kamera nzuri, Google Pixel 6 Pro ipo na yenyewe ina uwezo wake na yenyewe uwezo wake wa kufungua app na kucheza game ni wa kuridhisha sana. Hii inatokana na simu kutumia chip ya Google Tensor. Kioo cha Google Pixel 6 Pro ni cha LTPO AMOLED chenye refresh rate inayofika 120 na resolution ya 1440 kwa 3120 pixel. Hii inamaanisha ustadi wa kioo kuonyesha rangi halisi ina usahihi mkubwa. Ni moja ya simu za 5G zinazotumia toleo jipya kwa wakati huo, ilikuwa ni Android 12, ila linaweza kupokea toleo la Android 14 ambalo ndio jipya kabisa. Google Pixel Pro ina betri kubwa yenye ujazo wa miliampere hawa 5003, ila ukaaji wa chaji unazidiwa na simu kama za iPhone 13 Pro Max. Pixel 6 Pro inadumu na chaji masaa 12 tu, simu ikiwa kwenye internet masaa yote, yani ukiwa unaperuzi. Bei ya Google Pixel 6 ikiwa mpya ya GB 128 ni 1,900,000. Simu nyingine ni Google Pixel 5. Moja ya simu ambayo walizindua 2020 ni simu ya Google Pixel 5. Hii ni smartphone ya viwango vya IP68, ikimaanisha ina waterproof ya kuzuia maji hata ikizama kwenye kina cha mita 1.5 kwa muda wa nusu saa. Kioo chake ni kizuri inapokuja uangavu na uonyeshaji wa rangi zake halisi. Ubora wa rangi unachagizwa na kioo cha OLED, refresh rate ya Hertz 90 na HDR10+. Ina idadi ya kamera zipatazo mbili, ambapo kamera kubwa inatumia muundo wa dual pixel PDAF kwenye ulengaji. Lakini ukaaji wa chaji na yenyewe sio wa kuridhisha. Inatunza moto kwa muda wa masaa 12 wakati wa kuperuzi, ila chaji yake inapeleka umeme wa wastani wa wati 18. Hivyo betri ya miliampere hawa 4000 inaweza kuchukua muda wa kujaa. Bei ya Google Pixel 5 ikiwa mpya ni 1,200,000. Google Pixel nyingine ni Google Pixel 5a 5G.
Google Pixel 5a 5G ni simu ya 5G ambayo inatumia chip ya Snapdragon 765G 5G. Hii ni chip ina nguvu inayoifanya simu kuwa na utendaji mkubwa na wa haraka. Simu inakuja na Android 11 ila inaweza kupokea Android 14 na matoleo yatakayofuata ya Android. Lakini kioo chake cha Google Pixel 5a 5G ni cha OLED chenye resolution ya 1080 24 40 pixel. Hii ni simu nyingine ambayo haipitishi maji kwani ina kiwango cha IP67. Betri ya Google Pixel 5a ina ukubwa wa miliampere hour 4680, ila ukaaji wa chaji ni wa kiwango kikubwa ukilinganisha na Pixel nyingi. Ukiwa unaperuzi internet, simu inachukua masaa 18 mpaka chaji kuisha. Huu ndio muda ambao iPhone Pixel Pro Max inatumia kwenye internet mpaka kuisha chaji. Bei ya Google Pixel 5a ni 900,000 ikiwa mpya, ila kwa sasa hivi used hata 500,000 unaweza ukapata. Google Pixel nyingine ni Google Pixel 3a. Google Pixel 3a ni simu ya mwaka 2019, hivyo inakuja na Android 9.0 ikiwa mpya na inaweza kupokea toleo la Android 14. Ni moja ya simu za bei nafuu ya Pixel inayoweza kununuliwa na Watanzania wengi. Uzuri ni kuwa unafuu wa hiyo bei unakupa Pixel yenye kioo cha OLED na memory ya GB 64, kamera inayoweza kurekodi video za 4K. Angalizo, usitarajie makubwa sana kwenye Google Pixel 3a kwani ina kamera moja, inatumia memory za eMMC, betri yake ni ndogo na hata kasi yake ya kuchaji simu ni ndogo pia kwani ina watt 18. Bei ya Google Pixel 3a kwa sasa unaweza ukaipata chini ya 320,000, chini ya 320,000. Ukinunua zaidi ya hapo, manake hiyo umenunua kwa bei kubwa. Google Pixel 4a XL ndio Google Pixel nyingine ambayo tunaenda kuiangalia kwa sasa. Google Pixel 4 XL ni moja ya Pixel ambazo unaweza ukaipata kwa bei nafuu pia. Wakati ilipotoka mwaka 2019 ilikuwa ni simu ya kundi la juu. Hii ni kwa sababu simu inatumia processor yenye nguvu katika kufanya kazi. Chip inatumia Pixel 4 XL ni Snapdragon 855 na pia ina kioo cha OLED chenye refresh rate ya 90 Hz. Refresh rate kubwa huwa inafanya simu kuwa nyepesi wakati wa kutachi na kuperuzi, ila kwa sasa betri yake lina ukubwa wa miliampere hour 3700, hivyo usitarajie ukaaji wa chaji wa kiwango kikubwa. Simu ina kamera aina ya wide na telephoto. Kamera ya wide ina OIS na dual pixel, kitu kinachoongeza ufanisi wakati wa kurekodi video na kupiga picha. Bei ya Google Pixel 4 XL ikiwa mpya unaweza ukaipata kwa 700,000, ila kwa sasa hivi unaweza kuipata chini ya 400,000 kwa sababu nyingi zinazokuja ni used kwa hapa Tanzania. Toleo lingine ni Google Pixel 4. Simu ya Google Pixel 4 ina vitu vingi inavyofanana na Google Pixel 4 XL ikiwemo processor, kioo na aina ya kamera. Ila Google Pixel 4 ina betri dogo sana kwa ukubwa wa miliampere hour 2800. Hii inafanya simu kukaa na chaji masaa machache sana ukiwa unatumia internet. Japokuwa inakuja na Android 10 ikiwa mpya, ila inaweza kupokea toleo la sasa la Android 14. Bei ya Google Pixel 4 ni shilingi 600,000 na unaweza ukaipata chini ya hapo ikiwa ni used. Tena unaweza ukaipata hata kwa 350,000. Toleo lingine ni Google Pixel 4a. Google Pixel 4a ni simu nyingine nzuri yenye kamera moja yenye kupiga picha kwa usahihi. Google Pixel 4a iliingia sokoni mwaka 2019, imepita miaka karibu mitano sasa. Ni simu inayochuana na simu nyingi za mwaka huu na za mwaka jana kwa matoleo ya kati. Hii inasababishwa na simu kutumia kioo cha OLED chenye resolutions ya 1080 kwa 2340 pixels. Pia simu ina protector ya Gorilla 3 ambapo simu kama Infinix Note 12 VIP haina. Lakini pia kamera yake inatumia ulengaji wa dual pixel PDAF na OIS. Kuna simu za Oppo mpya ambazo hazina OIS. Beti yake sio kubwa, hivyo ukaaji wa chaji ni wa masaa machache. Bei ya Google Pixel 4a ni 676,000, ila pia unaweza ukaipata kwa chini ya 400,000 kwa kununua kwa mtu ikiwa used. Toleo lingine la bei nafuu ni Google Pixel 3.
Simu ya Google Pixel 3 ni simu ya Android 9 iliyotoka mwaka 2018. Kisifa inafanana na Google Pixel 3a, ila hii simu na yenyewe ina betri ndogo. Ni simu ambayo haina uwezo wa kuweka earphone. Utendaji wake ni wa wastani kwa nyakati za sasa, japokuwa inatumia chip ya Snapdragon 845 ambayo ilikuwa ni moja ya chip yenye nguvu kwa nyakati hizo. Chaji yake ina kasi ndogo ya wati 18. Bei ya Google Pixel 3 unaweza ukaipata chini ya 300,000 kwa sasa, na ni ngumu pia kuipata ikiwa mpya kwa hapa Tanzania. Toleo lingine ni matoleo yaliyotoka hivi karibuni. Toleo hilo ni Google Pixel 7 Pro. Google Pixel 7 Pro ni moja ya simu inayosifika kuwa na kamera bora kwenye orodha ya simu mbalimbali duniani. Hii ni simu ambayo ipo kundi moja na matoleo ya Samsung Galaxy S23 na iPhone 14 Pro Max. Ni simu yenye utendaji mkubwa na utunzaji wa chaji wa muda mrefu kama ilivyofafanuliwa humu. Kwa kuzingatia bei ya eBay, Google Pixel 7 Pro inauzwa shilingi 1,700,000, japo unaweza ukaipata chini hapo ikiwa used. Na toleo lingine ni Google Pixel 8 Pro. Simu ya Google Pixel 8 Pro imezinduliwa mwezi wa 10 Oktoba 2023. Kwa sasa bado hakuna toleo jipya la Google Pixel, ila muda si mrefu Google watatangaza ujio wa Google Pixel 9. Google Pixel 8 Pro ni simu ya daraja la juu kama ilivyo kwa simu za iPhone na Samsung matoleo ya S series. Kwa maana hiyo, bei ya Google Pixel 8 Pro inatarajiwa kuwa zaidi ya milioni 2 kwa Tanzania. Pixel 8 Pro ina ubora katika maeneo mengi, kitu kinachosaidia kutimiza mahitaji ya mtumiaji kwenye kila nyanja. Ila zaidi, simu ya Google Pixel huwa na kamera nzuri kuliko hata washindani wake. Ili kuielewa Google Pixel na hii simu itabidi uelewe sifa zake za kila moja. So unaweza ukapitia kwenye tovuti ya simunzuri.com, kuna sifa za karibu kila simu unayoifahamu wewe zimeelezewa hapo. So kwa sasa bei yake inazidi milioni 2.6, ila kwa mtu unaweza ukaipata chini ya hapo. Tunaomba usubscribe kwenye channel yetu kwa sababu video zetu zinazungumzia vitu vya muhimu vya kutazama kabla ya kununua simu, kitu kitakachokupa ufahamu wa simu sahihi na inayokufaa. Hutonunua simu mbaya au feki. Tafadhali subscribe sasa ili upate ufahamu kuhusu simu.